Salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu vijana, leo nimetoka kule Iringa. Niliposikia mama leo ana jambo lake hapa na vijana, nikaona nije nimuunge mkono kweli kweli, kwa sababu nadhani hili ni tukio la mara ya kwanza kufanyika, rais kukutana na vijana. Uongo ndugu zangu? Vijana oe! Kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya katika nchi hii. Nimeona akifanya ziara mbalimbali, ametembelea nchi nyingi kweli kweli, na hakika kwa kufanya hivi naamini wakulima wengi watapata soko la uhakika la kuuza mazao yao. Lakini pia nimeona akiwa anahamasisha wawekezaji waje wawekeze hapa Tanzania ili vijana mpate ajira za kutosha. Vijana oe! Lakini pia ndugu zangu vijana, niendelee kuwasisitiza kwamba muendelee kuchapa kazi kweli kweli. Ule uvivu uvivu tupotezee kabisa. Tuchape kazi kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa la leo. Lakini pia kuna baadhi ya vijana wamekuwa sio waaminifu pale ambapo wanaaminiwa na kupewa nafasi za kuongoza katika maeneo mbalimbali. Na uaminifu huu kama hajaiba basi ametumia vibaya madaraka hayo aliyopewa. Nasema uongo ndugu zangu? Na kutokana na vitendo kama hivyo inakuwa ni vigumu hata vijana wengine kuaminiwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo vijana tusimame imara, tuwe wazalendo kweli kweli, tumtangulize Mungu wetu mbele na rais wetu ataendelea kutuamini. Hapa nimeona Mheshimiwa Comrade Shaka, kijana kabisa, lakini leo ni katibu mwenezi taifa. Mheshimiwa Shaka oe! Lakini wako vijana wengi ambao wapo serikalini na wanachapa kazi vizuri sana. Kwa hiyo vijana tusimame imara, tuoneshe uaminifu pale ambapo tunakuwa tumeaminiwa na rais wetu mpendwa, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mwanza oe! Ndugu zangu, nimekuja hapa kuwasalimu na niliwamisi sana. Mungu awabariki sana vijana wote mlioko hapa, na wapenda kweli kweli, na nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwamba tupo naye bega kwa bega vijana. Vijana oe! Boda boda mpo? Boda boda oe! Haya, asanteni sana, Mungu awabariki na watakia sherehe njema.
Ndugu vijana na Watanzania mnaonisikiliza, bila shaka vijana ni kundi muhimu katika taifa lolote. Hii ni kwa sababu kitakwimu vijana wapo wengi angalau katika nchi zetu za Kiafrika. Lakini wale walogoma kutoa watoto kwa miaka mingi sasa kidogo wao wana tatizo la vijana. Lakini kwa sisi wa Afrika vijana ni kundi kubwa. Na kwa hapa kwetu Tanzania, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, katika kila watu 10 nchini 4 ni vijana ambao wana umri kati ya miaka 15 hadi 35. Lakini hii ni tafsiri ya kisera na kisheria ya vijana. Lakini tukihesabiana vijana hapa wanakwenda mpaka miaka 45, 48, 50, bado akisimama huyo ni kijana. Kwa tukichanganya wote vijana ni kundi kubwa sana. Lakini kwa takwimu za sasa nchi yetu inakadiriwa kuwa na vijana kama ilivyosema waziri wa sera, bunge, vijana na mambo yote, Milioni 20 na laki 7, karibu milioni 21. Ukiachilia mbali takwimu hizo, vijana ndio kundi lenye nguvu za kufanya au kufanya kazi, na ndio maana wanaitwa nguvu kazi ya taifa. Ni walinzi wa taifa, ni watu wenye ubunifu, watu wenye uthubutu, ni wajasiri na ndio waliobeba maono na matarajio ya taifa kwa sasa na siku zijazo. Kwa maneno mengine, uhai, usalama, maendeleo na ustawi wa taifa lolote duniani linategemea vijana. Hakuna taifa linaloweza kusonga mbele bila kutegemea vijana wake. Ndugu zangu vijana, pamoja na ukweli huo, kundi hili la vijana linakabiliwa na changamoto nyingi kama mlivyozisikia hapa, zimetajwa na watu kadhaa. Baadhi ya wazungumzaji walionitangulia wametaja changamoto zinazowakabili vijana nchini, lakini na mimi naomba nizitaje na kueleza hatua tulizozichukua ndani ya serikali na kuzitatua. Changamoto ya kwanza ambayo naamini ni kubwa zaidi imetajwa hapa ni tatizo la ajira. Nchi yetu kama ilivyo kwa nchi zote duniani inakabiliwa na uhaba mkubwa wa ajira hasa kwa vijana, ambapo kwa wastani asilimia 11.4 ya vijana wenye uwezo wa kufanya kazi hawana ajira. Kama mnavyofahamu, serikali ndio mwajiri mkuu hapa nchini. Kumekuwa kukitolewa matangazo mbalimbali ya ajira katika sekta tofauti za umma. Vijana wenye sifa kwa maelfu wamekuwa wakijitokeza na kuomba ajira hizo. Wengi wao wanaondoka bila mafanikio. Mfano, tumetangaza ajira za walimu hivi karibuni, karibu ajira 6,660 lakini maombi ni zaidi ya vijana 20,000 wameomba ajira hizo. Vile vile tumetangaza ajira katika utumishi wa kada ya afya. Vijana wengi sana wamejitokeza, watachukuliwa kwa kiwango ambacho kimetakiwa, lakini na hakika wengine watabaki. Hii ni kutokana na kwamba ajira katika sekta za umma huendana na kiwango cha ukuaji wa uchumi, na hivyo ajira hizo huendana na uwezo wa kulipa mishahara. Kwa upande mwingine, serikali hutekeleza miradi mikubwa ya kitaifa ili nayo iweze kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inatoa ajira nyingi ni kama ilivyosemwa hapa, ujenzi wa reli, bwawa la kufua umeme, barabara, miradi ya madaraja ambayo iko nchi nzima, yanapishana tu kwa ukubwa. Miradi hiyo yote hutoa ajira. Ndugu zangu, katika kuongeza ajira kuna miradi mbali niliyoitaja, lakini kuna miradi mingi ambayo serikali imefanya. Tunatekeleza mradi kama ilivyosema bwawa la umeme, lakini barabara zinajengwa kote Tanzania. Kila unakopita mabudoza yanatimua vumbi, tunajenga barabara. Lakini hivi karibuni tutaanza kutekeleza mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja Tanga. Mradi huu kwa kiasi kikubwa uko ndani ya Tanzania na utatoa ajira nyingi sana. Tanzania yote ina fursa za ajira kupitia miradi ya aina hii. Tegemeo jingine kwa taifa kuwapatia ajira vijana kwa wingi ni kupitia sekta binafsi. Serikali hujenga mazingira ili sekta au wenye mitaji waweze kuwekeza katika viwanda na kufungua biashara mbalimbali ili iweze kutoa ajira kwa vijana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.